Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na shabiki mmoja wa Elizabeth Michael ameweza kujitoa fuse.
Okay. Okay.
Yani ameweza kujilipua
Nakuja kumsemea Elizabeth Michael.
na kuja kumchana Elizabeth Michael. Nen kitu ambacho kimemfanya Elizabeth Michael huyu ampigwa broko huyu.
Inaweza kawa. Lakini ni kumwacha tu kwa sababu wamesema kwamba hata nikisema nikublock na kuonea tu, maana unanipenda ndio maana unanifollow.
Anaweza kapigwa broko huyu.
Kwa hiyo endelea tu kuongea, ngoja nikulumie. Kwa hiyo enda unamwacha tu mtu hivyo, haina haja kumblock vitu hivyo, hata ipendezi.
Lakini Elizabeth pia waga ni mtu ambaye anawajibu watu kama hao vyema.
Upole, hanaga nongwa, hanaga ile kumkunjia mtu si ni nini. Yaani anakujibu kulingana na jinsi ulivyokuja wewe. Na ndio maana ustaa. Yaani usitaki kukorofishana na watu kwa sababu unaweza kumjibu huyu akachukia na mwingine ambaye alikuwa hata husiki.
Yeah. Sasa Elizabeth Michael bwana ameweza kuposti tu pochi yake nzuri kweli kweli. Sisi tunaiona ni nzuri bwana, hata yeye anaiona ni nzuri kweli kweli, lakini kuna shabiki mmoja amekuja kuikosoa vibaya. Elizabeth Michael yeye amesema tu wajuzi wa mambo, anasema pochi yako inaweza kukueleza wewe ni mtu aina gani au upo katika hali gani. Haya, pochi niliyobeba leo kuelekea kazini au kwenye mihangaiko yangu inanielezea mimi nikoje. Yangu mimi nimeipata kwa watu wa hatari kabisa. Watu wa hatari kabisa. Kariakoo Bags. Alafu anasema kwamba inasema aluta continua. Wiki njema jamani.
Okay.
Aluta continua maana yake vita inaendelea, pambano linaendelea.
Vita inaendelea, pambano inaendelea.
Sasa kuna shabiki mmoja hapa akaja akasemaje? Mnavyochukua ubrandi ambassador muangalie na pochi zenye hadhi zenu. Hii pochi Lulu ni low quality sana. Yaani ni ya 3500, haifanani na level yako.
Huyo ni shabiki.
Ndo maana mastaa wa Bongo hamuendelei, mnachuja kila siku zinavyozidi kwenda. Akuweka emoji ya matapishi.
Kwa maana yake anasema kwamba kwa pochi
Huyu jamaa anajiita Nasra Abi.
mdada. Kwa hiyo anamaanisha pochi inaonyesha ni kiasi gani wewe ni uchukue pochi kulingana na jina lako. Kwa sababu hata wataalamu wa pochi maana yake hatufahamu. Unajua mimi sifahamu. Kwa hiyo yakishangalia hivyo hapa ni OG, ni fake, kampuni ni kubwa, ili kampuni ni ya cheap, yani ile ya chini. Kwa hiyo anaambia kwamba hivi
Kwa maana yake ustaa ambao anao hafanani kuwa brand ambassador wa hii pochi.
Elizabeth Michael uwezo pochi. Kwa hiyo ilikuwa takiwa hata aingie kwenye mkataba na Magucci, ma LV.
Elizabeth Michael akaja akamwambia kwamba mashabiki wangu ni wa hali hiyo hiyo unayosema ni ya chini,
Sawa sawa. Kwamba nisitaki kujionyesha mimi ni class ya juu wakati mashabiki zangu ndo ambao wanachukua hizo mikoba, hizo pochi wananunua ni watu wa chini.
wakati mashabiki zangu ni watu wa hali ya chini. Hao ndo wananipa kula na kuniweka mjini.
Sawa sawa.
Wewe wa hali ya juu, nenda kuwafuatilia na kuwafollow watu wa hali ya juu wenzio.
Sawa.
Chapu. Haya, 1, 2, 3, kwenda. Pigwa broko huyu.
Huyu ameshapotea kabisa. Aonekane kwenye uso wa dunia sasa hivi. Yaani kumuona Elizabeth Michael atakuwa anasikia kwenye magazeti. Sasa Elizabeth Michael kafunga ndoa, hauoni. Hautaona chochote. Elizabeth Michael ajifunga mtoto wa kike, hutaona chochote kwa sababu umeyataka mwenyewe. Si ndio maana mastaa wa kibongo ustaa wenu na haudumu hata kidogo. Unataka kudumu fanyeje sasa? Unataka kudumu ili weje? Acheni bana, sometimes unakuwa unajikosesha. Kwani ukikaa ukipita tu sema ukasema yani mastaa kwa kweli waga unamwambia hata shoga yako yani kwa kweli sasa pochi gani inaishia hapo hapo. Unataka hadi uanze kumkosoa, mwaibishe aonekane yeye sisi kwa tujui, alikuwa tujui kama ni fake, tumeshagundua kumbe labda anachukua mikoba fake alafu 3500. 3500 hiyo. Jamani, haya bana, mkoba mzuri hivi kweli 3500.
Inawezekana udada nao
Inaonekana yeye anao, lakini sasa kana labda hata angesema hata 15,000 hata 20 40, kweli 3500. Unaona kama vile chini sana, ni low quality yani, alafu na mimi naona ni mzuri.
3500.
Naona mzuri kabisa, alafu nasema 3500. Haya.
Komenti za watu zinasema ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema jibu safi sana kabisa. Mwana kulifind mwana kuligeti. Huyo huyo pengine angebeba expensive shit.
Angempondea pia. Haya, 1 2 3 4, amelala yo.
Amesha kwendra.
Huyu anasema kwamba da Majizo kapata mke.
Kapata mwanamke.
Majizo kapata mke.
Of course Majizo bana alijiokotea mdodo kwenye mpela. Kamdada fani kako smart. Unajua mdada fani ambao namuelewa sana Elizabeth Michael sana. Ni miongoni mwa dada ambao kwenye listi ya kuwafuatilia. Unajua mimi sifuatiliagi madada tu ovyo ovyo. Yaani sio kumfuatilia.
Nani wewe?
Mdada ambaye anaandika vitu vizuri, anasema kwa yuko vizuri sana mdada. Unajua kuna wadada ambao anakuta ameandika kitu fulani anasema ya safi sana mdada, yuko vizuri sana. Ni miongoni pia mwa watu ambao wa kike ambao wanawafuatilia hapa kutoka East Africa, na Elizabeth Michael yupo.
Huyu hapa anasema kwamba kabisa, yani angebeba mkoba wa gharama wangesema analinga. Kwa sababu kwamba ila Mama G ana majibu matamu. Kwa sababu kwamba du, unajua sana Mama G. Yani hapo kashibika mtori. Kashashiba mtori. Kwa sababu kwamba du, I say 1 2 3 go. Kwa sababu kwamba vizuri kabisa wabongo sijui wakoje jamani. Hapo utakuta hata hiyo 3500 hana na amepanga maisha anampeleka puta kweli kweli. Amelala yo.
Acha kwende.
Huyu sasa kwamba si bora angepanga, anaishi kwenye nyumba ya ulisi wa bibi yake. Kakutana na majibu ya Mama G, komesha kweli kweli.
Wanamjua. Kwa hiyo wanamfahamu mwanaishi kwenye nyumba ya ulisi bibi yake.
Nakwambia hatari.
Watu wa Insta wanajuana. Wanafahamiana wenyewe. Kesi unakuona kuna comment matusi wewe, nishakuona.
Huyu amesema kwamba Eliza kama Eliza, mimi nakupendaga sana majibu yako. Kwa sababu kwamba kwa majibu tu simple, ila yanakasirisha sana. Elizabeth Michael unaongoza. Kwa sababu kwamba mimi nampenda sana Lulu. Yaani yeye huwa anakupa hapo hapo. Asa pochi kwani na shida gani jamani? Kapata alichokitaka. Kwa sababu kwamba Lulu ndo Mtanzania halisi na Mswahili OG kabisa.
Mtanzania halisi mwenye na Mswahili OG.
Yaani hawa ndo wanataka Watanzania wawe watu wa shali.
Kama maana yake yani wenyewe
Yaani ameshalikabidhisha taifa kwenye watu wa shali.
watu wagomvi wagomvi, yani huyu ndo anafaa sasa, yani huyu ndo mwanamke sasa, yani jibu pale pale. Haya yetu macho.
Wewe sasa kwamba unanikoshaga sana, unanikoshaga sana kwa majibu yako. Kwa sababu kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata kwendra. Huyu anasema kwamba hatari sana ise, ni mwenyewe umenifurahisha kwa jibu lako konki.
Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba majibu yake mimi nayapendaga mno.
Elizabeth Michael Rizi.
Sasa kwamba kwendra.
Kapumzike huko, mtusumbua sana, kielele kimekwisha. Kalale kabisa.
Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu baada ya Elizabeth Michael kwa amemjibu hivyo yule shabiki. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.